Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallama tasliman kathiran mazida. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumwongeza sala na salamu na ziada za khairi mtukufu wa daraja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, bado tunaendelea na kusoma kitabu cha Somi ambacho chichimala katika marhala za mwisho, na chimndani mwe darsa ya anwani khasaisu shahri Ramadan, ambayo yaje ni khasa ambayo yakupatikana tu ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na tukajenda katika nukta nambari 21, aja muallif rahimahullahu ta'ala gambire annahu, yani shahru Ramadan, hakika mwezi wa Ramadhani, khussa binuzuli Jibril, ukhusishwa kwa kusera Jibril, fi kulli lailatin, ndani mwa kila chiro, min layalihi, kulawana na mwezi wa Ramadhani, min layalihi, kulawana na maviro vya mwezi wa Ramadhani, limudarasati alquran alkarim, kwa sababu ya kusoma au kusomeza Qur'ani ija yenye sharafu, maa rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hamanga na mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, hata mpaka tuwafia Rasulullah, mpaka akafa mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani au mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah subhanahu wa ta'ala kauhusisha kwa kusera Malikul Jibril ndani mwa kile chiro kulawana na viro vyake, kwa sababu ya kumsomeza mtume kusoma naye Qur'ani sallallahu alaihi wasallam mpaka mtume akafa. Jibril nakasera akamsomeza mtume Qur'ani. Kadhalika annahu sawm anna sawmahu, hakika kufunga mwezi wa Ramadhani, mukaffiru lidhunubi, ni wenye ni sababu ya kuhangusizwa madhambi yako, min Ramadhan, kula mwezi wa Ramadhani, ila Ramadhan, kuita mwezi wa Ramadhani mtuhu. Annahu lam yudhkar, nukta nduhu, annahu, hakika mbuli vozikale, lam yudhkar shahrun, haukanhigwe male mwezi uwo wose, fil Qur'ani, ndani mwa Qur'ani, bismihi, kwa zina yake. Hakuna mwezi wose ukanhigwe mwa Qur'ani kwa zina yake, illa never wiu kuna mwezi ukanhigwe shahru Ramadan, ni mwezi uno wa Ramadhan, kwa zina yake wazi wazi. Allah subhanahu wa ta'ala kagavia kaukana agama shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala chipindi akazungumzia kwamba mwaka una miezi 12, agamba inna iddata ash-shuhuri 'inda Allah 12 shahran. Mwisho baada akatajize miezi ambayo ni ashhurul hurum, agamba minha arba'atun hurum, lakini hagambile mwezi fulani, mwezi fulani na mwezi fulani. Mwezi pekee Allah autajize katika Qur'ani kwa zina yake wazi wazi ni shahru Ramadan. Ni miongoni mwa mambo ambayo kuhusishwa na fadhila unayo mwezi wa Ramadhani. Naam. Kana sallallahu alayhi wasallam, na nani uja mtume sallallahu alayhi wasallam, ajwada ma yakunu, mwenye uwedi zaidi kwa kujamka katika ibada, fi Ramadhani, ni ndani mwezi wa Ramadhani, mwenye ibada zaidi, mtana zaidi wa ibada mtume sallallahu alayhi wasallam, na ni mwezi wa Ramadhani, na akajipinda katika ibada. Wakadhalika wakana sallallahu alayhi wasallam, na ni mtume sallallahu alayhi wasallam, yajtahidu fi Ramadhan, na akadedhala na akajitahidi ndani ya mwezi wa Ramadhani, ma la yajtahidu, male ambao hakujitahidi male, fi ghairihi, ndani ya mwezi mtuhu. Ikiwa mtume sallallahu alaihi wasallam na akalaba jitihada zake zose ndani ya mwezi wa Ramadhani kwa kujamanya ibada, fa kaifa anta wa ana, vihi wa nami ambao wakati wetu chukubindira mwezi karata, wakati chukubindira kusinya mpira uko vinigwe European League, kuna faida yako gani huko usinya mpira wa Europe kuvini wa Europe? Mtu ambaye akushegea tonge yake, akukaula mpunga wa wazana wake, asomire mbelea, asomire longozi kwako, arafade kale, kakuvunika vunika kale, kakujinga sira na process nyingi, hausajero ashegea wewe kwikala wamsinyaye. Mwisho mpaka wajidhalilisha wana kwamba hude hugaluka chini, kwa sababu ija kazi ija mtu tuiwe via utendwe via, mpaka wajidhalilisha.
Hakuna faida wasala madhambi, saladi ya kuleka, ibada za kuleka. Muislamu wakati wake ni ghali, wewe wasala wakati haja na ukunga utozeze kazi, ukunga ufuatilie durus, ukunga ufuatilie, ukunga utegereze mihadhara, ukunga utegereze kila chintu. Wasala wakati wa wachezaji mpira, wasala wakati wavina miziki. Subhanaka ya ilah. Kwa hiyo ndugu zangu, zindukani katika imani, zindukani. Ma la yajtahidu fi ghairihi, wakati ambao au tedhali ambao nahagajitahidi male mtume katika mwezi mtuhu, yani mwezi wa Ramadhani nakalaba jitihada zake zose kuliko mwezi mtuhu. Naam, bila shaka hadithi hano cha kuisoma. Fa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, wakaraka Ibn Abbas Allah mridhi yeye na chichake, qala akagamba, qala kana an-nabiy, na ni mtume sallallahu alayhi wasallam, ajwada an-nas, mwedi zaidi kwa watu, bil khairi, kwa kujamanya khairi. Wa kana ajwad, na naniuja mwedi zaidi, ma yakunu ukagaluka uwedi wake, fi Ramadhan, ni mndani mwezi wa Ramadhan, hina yalqahu Jibril, wakati akabirana naye Jibril alayhi salam. Wa kana Jibril sallallahu alayhi salam, na nayuja Jibril alayhi salam, yalqahu kulla laylatin, nakabirana na mtume mndani mwa kila chiro, fi Ramadhan, ndani mwezi wa Ramadhan, hatta mpaka yansalikha, ukajika na ukasira mwezi wa Ramadhan. Ya'ridu alayhi an-nabi, na kamdhihirishia Jibril mtume sallallahu alayhi wasallam al-Qur'ana, Qur'ani. Fa idha laqiyahu Jibril, neva mtume anabwirana na yeye Jibril, kana ajwad bil khair, nani ujaye nani muwedi zaidi kwa kujamanya khairi, min ar-rihi al-mursila, kushinda mbeho itumigwe. Akhrajahu al-Bukhari, hadithi ila Imam al-Bukhari, الرقم مجلد الثاني، رقم مجلد أو رقم 6، نمبر 3، وكذلك رقم 3 و7 و800 بعد الألف، ومسلم كذلك رقم 8 و300 بعد 2000 كذلك. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mtu ambaye muda ni mwezi wa Ramadhani na hakaulekeleza wakati wake male kuliko wewe na mimi huseuni wakati wetu chukulekeleza. Naam, katika nukta ndugu, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, na nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha dakhalat al-ashr, bimaana ashr al-awakhir, neva yani unengira dinengira 10 da mwisho katika mwezi wa Ramadhani, ahya laylahu, nakachiyusa chiro chake, wa aiqadha ahlahu, na nakawenula familia zake mkaziwe, wajadda, na hakajitahidi, washadda almizar, na nakajipinda katika kujamanya ibada. Wakana, na nija mtume yajitahidu, na akajitahidi, fiha, muda mwezi wa Ramadhani au 10 da mwisho, ma la yajtahidu fi ghairiha, wakati ambao au ibada ambao au jitihada ambayo na hakajitahidi male muda ni mwezi wa mtuhu, ndani mwezi mtuhu. Kadhalika anna man qama ma'a al-imam hatta yansarif, huyo yose nachimale sala ya chiro hamwenga na imamu mpaka imamu akajika, sio yeye ajika, ajika hamwenga na imamu, yani yansarif ma'a al-imam, ka kutiba lahu qiyamu lailatin kamila, basi awandikirwa yeye ujira wa chiro chijima achimale. Kadhalika anna Allah subhanahu wa ta'ala ikhtara an takuna ghazwatu Badrin al-kubra, hakika Allah subhanahu wa ta'ala kaisagula igaluke hondo ya Badri nkulu, yawm al-furqan, siku da kupanga, baina al-haqqi wal-batil. Ma ma'na al-furqan? Al-furqan huwa ash-shay'u alladhi yufarriqu baina al-haqqi wal-batil wa baina al-halal wal-haram. Hadha huwa ta'rif al-furqan. Kadhalika yawm iltaqa al-jam'an, yawm iltaqa, siku ambayo yabwirane aljam'ani, makundi maidi, ni ghazwatu Badr al-kubra fi Ramadhan, ni mdani mwezi wa Ramadhani. Wa hiya bidayatu nasr al-islam, naye ni mwanzo wa ushindi wa Uislamu, wal muslimina, na Waislamu, ni mwanzo wa ushindi wa Uislamu na Waislamu. Ghazwatu Badr al-kubra, ambayo ghazwatu Badr al-kubra wa sababuha, Anna Rasul sallallahu alayhi wasallam kharaja liya'tarid 'iran liquraish raji'atan min ash-Sham wa ma'ahu 313 rajula. فلما علمت قريش بذلك أرسلت 950 رجلا لحماية عيرهم وتجارتهم، فخرج إليهم الرسول بمن معه وقاتلهم قتالا شديدا، وأيد الله المسلمين بالملائكة فانتصر المسلمون وهزم المشركين، وتبعهم المسلمين يقتلون ويأسرون، فقتل من المشركين 70 رجلا وأسر منهم 70 أسيرا، وقتل من المسلمين 14 رجلا. فلما رجع المسلمون إلى المدينة تلقته الولائد بالدفوف ينشدن طلع البدر علينا إلى. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, Ghazwatu Badri al-Kubra ni ghazwa ambayo Waislamu ushindi wao wa kwanza na Uislamu ushindi wake wa kwanza upatikana ndani mwa Ghazwatu Badri al-Kubra. Ghazwatu Badri al-Kubra itokea ndani mwezi wa Ramadhani, itokea mwezi wa Ramadhani. Miongoni mwa sababu za Ghazwatu Badri al-Kubra, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam kharaja liya'tarid 'iran, na kafosa kwa sababu ya'tarid 'iran, kawapinge msafara wa ngamira li Quraish ambao ni wa Makuraish, raji'atan min ash-Sham, ukuya kula wa Sham. Mtume nana ana jeshi likubula 300 mbokolon tatu wa 13 rajulan, na wa kumi na, yani wagusi 13, mbokolon tatu na 13 wagusi. Baada wakamanya Makuraish kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katozana na msafara wa ngamira, arsalat Quraish 950 rajula, watuma mbokolo chenda na mirongo mshano wagusi lihimayati irihim, kwa sababu wamire msafara wao waizingamira, wa tijaratihim, na biashara yao. Fakharaja ilayhim ar-rasul, kafosa kuwa basawo mtume wa man ma'ahu, na aw hamanganaye ananao, faqatalahum qitalan shadida, na kawatoa nkhondo nkhondo nkulu nkhondo nkhai mpaka fanhazama almushrikun, wavunika wanyirika washirikina. Maanake wavunika sio wagwaha simale, wavunika waguluka wanyirika. Inhazamu bimaana inharabu, waguluka. Baada nkhondo ikavunwe wao wavunigwa. Kuvunwa na sio kwamba wagwa hasi wagwa ngamiti ivunigwe, maanake waguluka. Naam. Baada wakajamanya hivyo, fatabi'ahumul muslimun, na Waislamu wawatongera, yaktuluna wawakoma, wayasiruna wabwira mateka. Yani baada Makuraish wakagundua kwamba hondo ivunwa ni wagosi mbokolo tatu na 13, wao wavunika waguluka. Baada wakaguluka Waislamu wagama jero ni jero, wenwa hizi mhanga zao watongera kunyuma, wakuna wakomigwa kuna watekigwa, mbokolo wagosi mirongo mfungate wagwa. Minhum Abu Jahl, miongoni mwa wagosi wa Abu Jahl nayo. Wa usira minhum 70 asiran, wakome wabwirigwe mateka wemeso wagosi mirongo mfungate. Mwisho wagosi hao ni waje ambao wagauswa ni iftidau asra Badrin, walavigwa fidia waja wa mateka wa Badri. Naam. Kwa kumalizia, ni muallif rahimahullah ta'ala gama kama ikhtara Allah azza wa jalla, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala asagule an takuna ghazwatul fath al-a'zam, igaluke nkhondo ya kufungula Makka ije nkulu, yani fathu Makka fi Ramadan, mndani mwezi wa Ramadhan. Kadhalika fathu Makka ikapatikana na igaluka mndani mwezi wa Ramadhan. Naam. Mwisho ambayo ni nukta yetu ya mwisho tukachikomereze, anna Allah azza wa jalla, hakika Allah subhanahu wa ta'ala khassa lailatal qadr, kaihusisha au kachihusisha chiro chia chenye sharafu fihi, mndani mwezi wa Ramadhan, binuzuli almalaikati, wa kusera wa malaika, alladhina, malaika ambao la yuhsihim, hada kuwahisaba male au hakuwahisaba male au illa Allah azza wa jalla, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika binuzuli Jibril alayhi salam, kadhalika na kusera Jibril kwake kuna amani. Naktafi bihadha, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.